Karibu Tuzo Online.
Ukienda vibaya unawezekana hapo hapo ukala nyoya wakakutia moto, shughuli yako kawa imeisha, tukakusahau duniani. Kwa hiyo wao nadhani wanahitaji hivyo vitu.
Elia Mpanzu.
Yeah.
Tupo hapa maeneo Mbagala, kila mtu anazungumza Elia Mpanzu yuko Dar es Salaam, yuko Tanzania, sijui Mo kafanya ubaya wake. Kuna ukweli wa hizi taarifa kwa wewe mwana Simba unavyofikiri?
Mimi binafsi toka jana usiku taarifa za Elia Mpanzu ninazo. Elia Mpanzu tayari nyekundu na nyeupe. Ameshavaa nyekundu na nyeupe. Unasubiriwa ni muda tu wa kuja kutambulishwa, na inawezekana siku ya Jumapili ikawa surprise ya ubaya ubwela, naye pia akatinga suti afu akatambulishwa siku hiyo hiyo. Mwarabu anachinjwa, Elia Mpanzu anatambulishwa. Karibu Tanzania, karibu Simba Sports, karibu kisiwa cha mafanikio duniani. Kipo Tanzania. Viongozi wengi duniani wanaiangalia Tanzania kwa ajili ya Simba Sports Club, sio timu nyingine. Kwa hiyo Elia Mpanzu kabla alivyopelekwa kule Ubelgiji, aliwaambia viongozi waliompeleka Ubelgiji, naomba mmenikosea sana, mmenicheleweshea kucheza Simba, mngekaa mapema, mngewapa Simba nafasi, sasa hizi ningekuwa Simba na mimi sasa hizi nipo kwenye mashindano. Naonekana nachukua tuzo zangu pale Simba Sports. Simba kuna raha blaza. Yaani wewe unaenda zako Libya, unaenda Uturuki. Umefuata nini Uturuki blaza? Eti unaenda Libya, unaenda Uturuki, watu wameenda pale, wameenda kukaa hoteli ya nyota 5. Kwa siku wanakula chakula cha milioni 10. Wewe unakula wapi chakula hicho? Zaidi ya kula kwako unakula tu dagaa na kisamvu kweli? Elia Mpanzu amesema maisha ya Kongo siyataki, nahitaji kuja kucheza Tanzania na timu moja tu. Kwa hiyo amekuja moja kwa moja. Ameiba ndege kule. Amewatoroka kule alikotoka, akamwambia msibaki hapa. Kaja Tanzania, Dewji kamwambia umefika. Hapa ndo sehemu tunalea watoto yatima, tunalea walemavu, tunalea na kila mtu. Kwa hiyo wewe umekuja, tutakusaidia. Kwa sababu hata Bwaga Bwaga sasa hizi taarifa zilizopo, Dewji kashaweka bilioni 4 kuwasaidia kwa sababu wana njaa sana. Wamefukuzwa Victown, wamefukuzwa Chamazi. Sasa hizi ndugu zao wanafanya mazoezi pale Kurasini pale.
Na nani hao?
Bwaga Bwaga FC wanafanya mazoezi Kurasini. Afu nashangaa nyinyi.
Bwaga Bwaga FC ndo nani? Ndo Yanga.
Nini nashangaa wanahabari ya mzungumzi hiyo habari. Wamefukuzwa Victown na Mturuki kule. Wamefukuzwa Chamazi. Sasa hizi wanatangatanga. Kulala wanalala sokoni. Hiyo ni hali mbaya. Tajiri lazima msaidie bosi. Naye aje kuwa tajiri. Leo bosi anahangaika, watoto wanalala sokoni. Hiyo nakupa hiyo.
Kwa hiyo Simba Mpanzu anamtoa nani kikosi cha kwanza pale?
Mpanzu, Simba haina kikosi cha kwanza kaka. Simba yoyote atakayoanza atakuwa kikosi cha kwanza, na yule atatokea benchi atakuwa kikosi cha kwanza. Kama unavyoona ile gwaride, nyuma ageuka, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hiyo ndo Simba ilivyo.
Kwa Simba hamna kikosi cha kwanza.
Yaani Simba kama gwaride.
Kwa hiyo Jumapili golikipa Zaka Feruzi.
Nyuma ageuka, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Yoyote yule, yani wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hiyo ndio Simba. Nenda na yoyote yule. Nakwambia kama ngoma tunayocheza sisi Kizalamo, kuna ngoma inaitwa Seketule. Unaijua wewe? Seketule. Yaani ngoma unacheza vyovyote, haichagui staili. Yaani utakavyoamua kucheza.
Ya Misomisondo au?
Yaani utakavyoamua kucheza, hiyo unacheza. Ukitikisa bega imekuja, ukitikisa kidole imekuja, ukichezesha t-shirt inakuja. Hiyo ndio ngoma inaitwa Seketule. Ndio itakutana pale na ndugu zetu. Leo tunaendelea kukaanga hapa. Tunaendelea kukaanga hapa. Ikichungu ataingia kila mtu hiki, hakimwachi mtu. Kuna tunda moja inaitwa buni. Buni haikaangwi, ikaiva watu wakala. Buni inakaangwa inabadilika kuwa nyeusi, unga wake unaenda kufanywa shughuli mbalimbali huko mtaani. Yeah.
Kwa hiyo Mpanzu inasemekana hata wenzenu walikuwa wanamtaka. Kama ambavyo ngoma wanao pia mliwaibia, Kagoma mmewanyang'anya, na inasemekana pia Mpanzu Mo kafanya ukatili mbaya sana. Mnaonea wenzenu kwa nini?
Unaambiwa tajiri alitoka, alienda kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Unajua yule ni mshauri wa rais wa South Africa. Sawa, na taarifa tulizopo mpaka sasa, Mohamed Dewji msimu huu anahitaji kuondoka Ulaya kwenda kwa rais wa dunia. Gianni Infantino amemuita, anataka awe mshauri wake kwenye masuala mbalimbali ya kimichezo. Anaonekana ni kiongozi, ni tajiri mwenye maono, tajiri kijana barani Afrika, yuko kwenye namba 5 Afrika. Kwa hiyo anaenda kumkaa na rais wetu wa dunia kumshauri baadhi mbalimbali kuhusu swala la soka. Yule mwamba kamuona Dewji, sasa wewe nani? Wewe na viela vako vya mboga. Ndio maana engineer msimu wa kusafiri. Hata boti blaza hajapanda engineer. Alielekea kule mbugani kule. Mwisho wa siku kakutana na Ashraf Hakimu, anasema yeye ndo kamleta Ashraf Hakimu. Na wakati wamekutana mbugani kule. Yeye alikuwa anashangaa wanyama tu. Sababu yeye amekuwa kama sungura, sitaki mbichi hizi, kisa kashazikosa. Kila mchezaji anamhitaji, Simba anachukua. Tumeanzia unyama ndani, tumeenda kimataifa. Hesi Vita hajawahi kutuuzia mchezaji. Toka tuwakande. Tumekuwa daraja kwenda robo finali mara mbili mfululizo. Hesi Vita hajawahi, sawa, kutuuzia mchezaji, lakini mchezaji huyo amekuja, tunachukua, muda wake umeshaisha na tayari anamwaga kandarasi, atatambulishwa Jumapili panapo majaliwa mwezi wa
Lionel Ateba unafanisha na nani?
Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo.
Sawa, wachezaji wenye mafanikio muda wote barani Ulaya. Hao ni wachezaji ambaye wameumbwa kwa ajili ya kufungwa, hawajaumbwa kwa ajili ya kutembea na kusherehesha dunia. Wameumbwa kwa ajili ya kuweka mpira kambani. Na Ateba ameumbwa kwa ajili ya kuweka mpira kambani. Na Ateba kaja Tanzania sio kwa ono lake. Kuna mtu huko ambaye kashacheza barani Ulaya na kashafanya makubwa, saizi kashastaafu. Kamwambia jicho lake nenda Tanzania.
Nani huyo mtu?
Simtaji jina na namficha, utamjua siku tutakofanya shughuli yetu. Naomba mechi ikiisha pale Lupaso niulize hilo swali, nitakujibu pale. Lakini kuna mtu kamulika, kamdirect nenda Tanzania, lakini kacheze timu hii moja tu, Simba Sports Club ndio timu ya mafanikio yako na ndio timu ambayo itakuonyesha dunia ikuone, kwa sababu rais wa dunia anaifahamu Simba, afahamu timu yoyote Tanzania, anaifahamu Simba peke yake.
Kwa hiyo Ateba Dube, wewe unaondoka na nani na kwa nini?
Dube kwetu anaitwa Dobe, ni mikambale mikubwa mikubwa. Unajua ni mikambale mikubwa mikubwa, bichwa lake kukamata mwe watu 10 ndio mnakamata. Hilo ndio linaitwa Dobe. Sio Dube, yule anaitwa Dobe. Sawa, Dobe kule amepata nafasi 6, ameweka kambani nafasi moja. Hivyo mchezaji huyo. Lakini Ateba, one chance, one goal. One mistake, one goal. Ile ni mashine. Ndio maana nimekwambia yule sawa sawa na Lionel Messi, sawa, Cristiano Ronaldo na mwamba mmoja ambaye sasa hivi Uingereza anapanda huu msimu wa tatu, yeye ndo anatamba. Haaland nadhani wanamfuata. Haaland yeye anatamba sasa hizi. Kila mechi anaenda kambani. Huyo ni mchezaji ambaye ameumbwa kwa ajili ya kufunga na Ateba ameumbwa kwa ajili ya kufunga. Kuna mchezaji mmoja walimtia kwenye chupa, tayari tumezibua kile kifuniko tumeweka kipya. Na kuahidi mechi hiyo utamuona pale. Steven Mukwala, hakuna last boya. Last boya yuko kule Libya. Yaani malasi wote ambaye sio wa mpira utawaona. Lasi wa mpira utamuona. Wenzetu kuna mtu wao naye ameiga saizi anafuga rasta. Na kati alikuwa afugi rasta. Nadhani unamjua. Wenyewe wamemuita dokta. Yule sio dokta. Yule dokta wa mifugo sio kwenye mpira.
Daktari Khalid Aucho kaka yule.
Amemtibu nani?
Nahodha timu taifa wa Uganda yule.
Amemtibu nani? Wamecheza mechi moja.
Chini ile.
Naomba unisikilize brother.
Fundi sana.
Wamecheza mechi moja ya ligi pale Bukoba. Maana mechi alitoka timu gani? Sina Solo Kapama ambaye katoka Kagera kaja Simba afu karudi tena Kagera. Kaja kujifunza chuo, kaitimu, karudi Kagera. Aliwaonyesha pale. Yeye ndio maana mechi mbele ya viungo wao watano wenye thamani ya milioni 500 kwa mwezi. Lakini yule thamani yake ni 200,000 tu kwa mwezi. Hivi piga hesabu, si aibu brother hiyo? Alafu unaniambia una daktari wa mpira.
Kwa maneno yako mafupi kwamba Kapama ni bora zaidi ya Khalid Aucho au
No doubt, sio Aucho tu. Kuna Aucho, kuna Chama, kuna Aziz Ki, sawa, kuna Pacome, kuna Maxi.
Kapama mmoja?
Sawa, kwa Kapama huyu mmoja tu, viungo watano wamezidiwa na mtu mwenye thamani ya 200,000. Blaza, hawana timu. Ila zali lao Mwenyezi Mungu huwa anawaona kwa sababu wao ni wabovu, wanapewa wabovu wenzao. Na ndio maana wakikutana nao wanarukaruka tu. Nikuahidi mechi yao haijaisha. Mimi nikienda kwenye makaratasi washa qualify kwenda makundi, lakini mechi yao blaza haijaisha. Na waona wanaenda kwa miemko, wanajua wataenda kupiga goli nyingi, watachukua hela ya mama. Wanaweza kaisahau hela ya mama kule. Wakarudi kwa tupu. Hela mama kaiacha pale pale Zanzibar, ikaondoka na maji. Ni waahidi wapambane, wafocus kwenye mechi yao, wasijifanye kutuangalia sisi. Wao wanasema kwamba sisi tuna usuda na wao. Tunataka nini kwao blaza? Hivi wewe ushawahi kumuona chizi analogwa kwa mara nyingine? Ushawahi kumuona chizi analogwa tena? Yaani kashalogwa alafu wewe ukamloge tena. Inawezekana? Sasa wao wanahitaji mafanikio ya nguvu, wanahitaji sherehe ya nguvu. Furaha siku zote blaza hailazimishwi. Furaha inakuja yenyewe. Katika focus yako na mipango yako uliyoiandaa, furaha inakuja. Lakini wao wanalazimisha furaha, wanalazimisha mafanikio. Hakuna mafanikio ya nguvu. Ukitaka mafanikio ya nguvu kawe kibaka.